Waligani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Imelda Mtema, nipo Nzega. Zumuni la kufika Nzega ni kukutana na Hamisi. Hamisi nafikiri kama mnavyomjua kwenye mitandao ya kijamii, anameonyesha uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi ingawaje hana mikono. Lakini pamoja na Global TV tulishai kumfanyia kama wiki mbili tatu zilizopita, tulimfanyia interview, lakini kufika hapa ni kwa sababu ya kuweza kutoa shukrani kwa Watanzania, lakini pia kutoa shukrani kwa kaka yangu Mohamed albulushi na brothers wake pamoja na Rashid Shahbot, kwa sababu wao wameweza kwa kiasi kikubwa zaidi kumsaidia Hamisi na kujitoa sana kupitia wao, na yote hawa ni kwa sababu ya Global TV Online, baada ya kuona walijitoa kwa nguvu na kumsaidia. Nipo naye hapa ambapo yeye ni kwa ajili ya kutoa tu shukrani na vitu vingine. Habari Hamisi, unaendeleaje?
Safi tu. Endelea hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Global TV nafikiri wiki tatu nyuma zilikuwepo Nzega,
Walikuja kunitembelea mpaka nyumbani, wakaja wakaona familia inapoelekea. Na mimi katika watoto tuko sita, ili mimi ni mtoto wa mwisho. Yaani na mama sasa hivi na mama tu, mzazi mwenzake ameshafariki na
ambaye ni baba yako. Sasa lakini baada ya Global TV kufanya interview na wewe, walijitokeza watu wengi sana, ikiwepo Muhammad ambaye yeye ni anaishi Oman japokuwa alizaliwa nchini Tanzania, lakini kama hapa tunavyoona kuna kaka Rashid Shahbot, wote waliona kupitia Global TV na wakahamasika kukuchangia. Kwanza kabisa unawaeleza nini?
mimi nawashukuru sana, Mungu atawasaidia katika kazi zao wanazofanya. Mungu atawasaidia tu, hata mimi sina uwezo wa kuwalipa, Mungu atawalipa.
Katika mazungumzo yetu ya awali kabla hatujaanza kurekodi, uliniambia kwamba unapenda sana kuigiza filamu, lakini kwenye filamu kuna mtu lazima atakuwa amekuvutia. Hebu niambie nani amekuvutia kwenye filamu?
Filamu ambazo ilivutia wengi tu kina Magari ile, ingawaje hayupo Tanzania, alikuwa ananivutia filamu ambazo za zamani zamani kidogo, na marehemu Kanumba.
Kumbe Kanumba filamu zake ulikuwa unaziangalia.
Nilikuwa naziangalia. Uwezo wa kuongea Kiingereza naweza. Hata kuingiza kwa Kiingereza naweza, hata Kiswahili naweza.
Kwa Kiingereza unaweza kwanza Kiingereza naye alikufundisha?
Si nilifundishwa na walimu. Ingawaje mimi nilisoma katika familia ambazo za kawaida na watu wenye mikono. Na mimi nilisoma, nilikuwa mlemavu peke yangu mimi kwenye shule. Nijitahidi mara kwanza alikuwa ananiogopa, baadaye tukaanza kuzoeana. Baadaye nikasoma, nikamaliza nimaliza tarehe 29 mwezi wa 9 shule ya msingi. Katika
Tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka gani sasa?
mwaka 1999.
Mwaka 1999. Walikuwa wanakuogopa kwa sababu gani? Unasema walikuwa wanakuogopa.
So walikuwa wananiona kitu mtu wa ajabu sana, sina mikono. Lakini wenyewe wakijiangalia wana mikono. Sasa mimi nikaona kitu cha kawaida tu. Baadaye nikazoeana.
Na darasani ulikuwa unapasua kama kawaida.
Haina shida, nilikuwa naenda vizuri tu.
Sasa umesema unampenda Mzee Magari na unampenda ulikuwa unampenda marehemu Kanumba. Sasa kwa sasa hivi unaweza kuigiza na huko tayari kuigiza, manake Bongo Movie ipo tu.
Naweza kuigiza, nataka nizibe pengo la marehemu Kanumba. Sasa hivi sijaona pengo ambalo lililoziba sasa hivi. Sasa hivi hadi maigizo yani yameshakuwa mafupi mafupi tu. Nataka nizibe hilo pengo. Sababu asilimia kubwa wanaongea Kiswahili. Sasa hiyo Kiswahili sawa kipo. Sasa hilo soko itakuwa za Tanzania tu, na nchi za nje utafanyaje sasa?
Kwa hiyo Hamisi umejizatiti hasa kwamba unaenda kuliziba pengo la marehemu Kanumba.
Ana idea nyingi, sababu idea wengi wezi ukalingana na mtu idea zake jinsi alivyofundishwa au kipaji aliyopewa na Mungu. Waga ni tofauti tofauti. Unaweza kumkuta mtu yuko ana umbo mweupe au mweusi. Huwezi ukafikiria saa akili zake zinapowekwa kichwani mwake. Naweza kaziba.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bongo Movie wakae, yani wakae tayari unakuja kuwafunika.
Hayo wenyewe wasiwe na wasiwasi, lazima nitaenda. Watanishangaa labda nimetokea kijijini, watasema huyu ngosha hawezi huyu. Lakini naweza.
Unajua kwenye Bongo Movie kuna watu, unajua kuna watu wengi, kuna wanaitwa waongozaji filamu na nini, wana Wanatafuta watu wenye vipaji. Inawezekana walikuwa hawajui kama Hamisi ana kipaji cha kuigiza. Nataka uwaelezee sasa kwamba wewe uko tayari, hata kama sasa hivi wakikuita da, utaenda na utapiga kazi.
Sema tu kwamba kwa mazingira magumu. Ukiwa kijijini vigumu sana kukujua kwamba uko sehemu gani. Na katika mkoa wa Tabora ni mbali, sababu majiji makubwa ndio Dar es Salaam. Sasa hivi hawajiandae tu.
Na kama unaipenda filamu basi utakuwa unajua waongozaji wazuri wa filamu. Unamjua mwongozaji yote mzuri ambaye ameidirect filamu na ukaiangalia ukaipenda?
Kuna nyingine ulishaonaga Msabanzi. Msabanzi waga naona anaongoza vizuri sana. Lakini katika zote movie waga naziangalia, nafanya idea kwamba nikifanya hivi anamwangalia afu nakuja naibadilisha kidogo. Ndio utakuja tuone kwamba hiyo itawezaje.
Sasa uko tayari kwa kuanza au bado unatafuta mtu akushike mkono ili uweze kuanza filamu?
Nitaanza kwanza, nitatoa kionjo cha kwangu tu mimi mwenyewe, taomba jamaa watanisaidia tu kwenye studio. Wa sehemu moja yupo jamaa moja anaitwa Emma Nasoro. Ataweza akanisapoti tu kunisaidia kurekodi vipande vipande.
Ila nasikia Hamisi pia na wewe ngumi unazipiga, nikajiuliza Hamisi anapiganaje ngumi? Nasikia ukimchokoza bwana utafute njia. Hebu niambie hili.
Sasa lazima ujihami. Sio kwamba unakuwa kama unaona kama simba waga na jihami kwamba ishachokozwa lazima ujihami. Lazima na mimi nijihami.
Nasikia hata wakija watu 10 wote unawapangua.
Tunachezea hata fimbo, hata wachungaji waga tunacheza nao kwa fimbo. Hata mshale naweza nikamtwanga tu kwa mshale.
Lakini katika kipindi ambacho umepita au toka umekuwa na nini changamoto kubwa zaidi ulikuwa unakutana nayo nini?
Changamoto kubwa ni sehemu ya kula. Kula nilikuwa nategemea kwamba kutegemea kulishwa. Baadaye nikaanza kufundishwa, nikawa natumia kijiko. Sasa ilikuwa changamoto ni kubwa ni hapo. Kwenda kujisaidia nilikuwa naenda kujisaidia. Sasa hivi nishafundishwa mimi mwenyewe naenda kujistiri na navaa naondoka na kuondoka.
Kwa hiyo unaenda mwenyewe, kama kuoga unaoga, unajisaidia mwenyewe, unatoka. Kwa hiyo ina maana mguu unaweza ukashika kopo la maji la chooni na ukanawa vizuri.
Kuna ujanja upo wa kutumia, sababu lazima uwe mjanja. Sababu kitu cha kwanza wengine walikuwa wanashangaa, wanauliza, huyu mwanamke ukimtongoza utaenda kumwambiaje huko nyumbani? Nikamwambia, kumkumbatia lazima nimkumbatie tu.
Sasa unakumbatiaje?
Sio kwamba ulikuwa mlemavu, sio mlemavu wa viungo vyote, hamna. Sehemu zingine Mungu hawezi kukunyima kitu chochote. Lazima utakuwa mpungufu wa mikono kidogo, lakini mambo yatakuwa safi.
Mke wako sasa hivi unatoka uishi naye, una muda naye gani?
Kuna mwingine wa mara kwanza alikuja, mama mkwe alikuja akakataa, akasema utaolewaje na mtu ambaye mlemavu? Sasa huyu wa pili amekubali, sasa anasema nitakubali naye tu kulingana na hali. Mwenyezi Mungu waga anatoa kila mtu na anaweza akatoa mfano wa kwamba unaweza ukakuwa mpungufu, sio kwamba ni tatizo. Wote ni wapitaji tu kwenye dunia. Kesho na kesho kutwa unaweza ukavunjika hata mguu kulingana ambaye ni mlemavu. Yaani usimuone kwamba usimnyanyapae kwamba mlemavu, kwamba ni huyu hamna kitu chochote.
Kwa hiyo uko naye muda gani?
Sasa hivi bado sijafikisha hata mwaka. Na mwaka alikuwa anatembea naye kutoka nyumbani kwao. Sasa
Baadaye ukachukua kabisa jiko ukavuta.
hivi nimeshachukua sasa hivi.
Na harusi ukafanya?
Bado nataka nifanye sasa.
Mimi nataka kwenye harusi yako niwepo.
Haina shida,
Yaani unialike, nitatoka da kuja Nzega.
nitakukaribisha tu, haina shida.
Na watoto?
Mtoto mnaye mmoja.
Na anasoma au bado ni mdogo?
Bado mdogo.
Umechelewa lakini.
Sasa ulikuwa unanyanyapaa, wewe unasema utamwaje mtu mlemavu atakufanyia kazi gani? Hata kutafutia hela za matumizi. Utakuwa tegemezi, mara mvua aende kumwogesha, unajua na watoto wangapi? Wawili. Lakini sasa Mwenyezi Mungu na mwenyewe anajua jinsi anaweza kunyima kitu hichi, baadaye kukupa kipaji kingine tena.
Sasa na Hamisi umeniambia kwamba unapenda filamu, lakini pia kwenye mziki unampenda mwanamuziki gani au unapenda msanii gani wa mziki?
Kuna Diamond, kuna jamaa moja anaitwa Chege. TMK sema tu kwamba imesambatika sambatika na yenyewe, na kina hawa jamaa na Fentesele na kina Professor J.
Chege unasema unampenda kwa nini, au kwa sababu
Wanaimba kihalisia, sio kwamba muziki wa sasa hivi. Sasa hivi umeshaharibika. Bongo Flava za sasa hivi zishakuwa fupi fupi, hazielezei mazingira ya kizamani. Lakini wakinyewe wakina Afande Sele wanazungumzia mazingira ya zamani.
Unajua nyimbo yote ya Chege?
Chege. Mpaka nikumbuke kidogo.
Nyimbo ya Diamond umesema unampenda?
Aya, kweli Mbagala. Kwetu Mbagala.
Sasa tuimbe yote mwetu Mbagala, mtu anakuelewa.
Sema tu kwamba nimeshasahau kwetu Mbagala utalala kwenye chalala.
Wewe imba tu kidogo.
Ndio hiyo ya mwanzo kabisa nilikuwa nayo kabisa hiyo.
Kwa hiyo nyingine uifahamu.
Hii sasa hivi nimeshachanganya changanya.
Haya, sasa unamwambiaje Diamond?
Diamond nitamwambia kwamba nipige support kama alivyomsupport nani anaitwa Tembo nani Konde Boy. Sasa ni wale mpige support kama alivyompiga support na
Kwa hiyo hata kwenye kudance kama anataka mtu akudance, kwa wewe anaweza kuita ukafanya mambo.
haina shida, naweza nikacheza vizuri tu kwenye jukwaa.
Tukiwa tunaendelea kumalizia interview yetu ya mwisho, najua katika maisha kuna kitu ambacho kiliwahi kukuumiza kama mwanadamu, ambapo anakutana na vitu vinaumiza wengine vinamfurahisha. Kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza sana katika maisha yako yote?
Kitu cha kwanza kilichoniumiza kwanza, kitu cha kwanza walipoenda kunyanyapaa nyanyapaa. Baadaye nikajiweka vizuri tu. Baadaye nikaanza kukaa na watu wengine wengi, asilimia kubwa nilikuwa najificha. Walikuwa wananiangalia sana wengine, huyu jamaa ushakuwa mzigo tu. Si bora angemtupa hata machakani tu bado mtoto. Lakini sasa baadaye nikaona mpe mambo ya kawaida tu, mtu anapoongea hajui mbeleni kinaendaje. Sababu huwezi ingetupwa tu, ila sasa baadaye Mungu ndiye mwenyewe ndio hivyo.
Kwa hiyo kuna wengine walifikia hata ungetupwa.
Mzee akasema kama mtu ameshazaliwa hivyo nitakubali naye. Nitaona kwamba mtu kwanza ana akili timamu, anaongea, anajua anachofanya. Lakini sasa sio zezeta kwamba anajisaidia hapo hapo, hamna.
Mimi naomba nikushukuru sana Hamisi kwa kuweza kutupa nafasi kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa kuweza kutupa nafasi mara ya pili na kukubali wito wetu kila tupokuwa tukikuhitaji.
Sawa, haina shida. Naomba sana, unajua waandishi wa habari ndio wanaosambaza, ndio wanaopiga support, hata wanamuziki wako wanawapiga support, unaweza ukajulikana nje ya nchi hata ndani ya Tanzania. Bila waandishi wa habari huwezi ukaenda.
Kwanza kabla hujamaliza kwenye filamu ulisema unapenda kana, kwa hiyo filamu za Wema Sepetu hujai kuona?
Wema Sepetu sijawahi kuona.
Kwa hiyo haumjui.
Mimi namjua Lulu. Alikuwa mke wa, alikuwa anaigizaga na marehemu Kanumba.
Kwa sababu kwamba unampenda Kanumba kwa unamjua Lulu tu.
Nilikuwa namjua Lulu. Zingine nilikuwa siangalii sababu yule alikuwa ananifurahisha.
Alikuwa anakufurahisha nini Lulu?
Nani? Kajanja kajanja tu katundu tundu wake.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nia na mazumuni ya kufika Nzega ni kutoa shukrani, lakini pia kushukuru wale wote ambao waliweza kuangalia kipindi chetu cha mara ya kwanza kabisa kuhusiana na Hamisi na wameweza kujitoa. Napenda kuwashukuru kaka yangu Mohamed albulushi pamoja na K Brother waliweza kunitoa Dar es Salaam mpaka Nzega, na pia kukutana na kaka Rashid Shahbot ambaye pia na yeye ameweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana kijana Hamisi. Naomba basi Watanzania wengine waweze kujitoa kama Watanzania wenzetu walivyoweza kujitoa, na mpaka sasa hivi Hamisi anadunda, anakwambia yeye anadunda mtaani, anaishi maisha yake mazuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyoweza kueleza awali kwamba kupitia Global TV Online basi kwenye kipindi cha Hamisi watu wamejitokeza na wameweza kuona, lakini kaona sio vyema kama Global TV tushindwe kutoa shukrani zetu au kushukuru watu ambao kwa kweli wanaangalia kwa jicho la tatu matatizo ya kijamii kupitia Global Jamii. Niko na kaka yangu hapa Rashid, yeye ambaye kwa kweli naye amekuwa na msukumo mkubwa alivyoona kipindi cha Hamisi. Habari kaka?
Safi dadangu, habari ya wewe?
Salama.
Kwanza nikukaribishe sana Nzega, karibu sana Nzega. Nashukuru umetoka mbali, umetoka Dar es Salaam, umeweza kuja kufanya interview na Bwana Hamisi. Kwa kweli ni jambo zuri sana, tunashukuru sana, tunakukaribisha sana Nzega, karibu sana.
Asante. Na mimi nimekuja kwa sababu nimeona kwa kweli ni vyema kabisa kuwashukuru nyinyi ambao kwa kweli mmeona kipindi cha Hamisi na mmeona kwamba ni vyema basi kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Na pia ningependa kabisa utoe wito kwa watu ambao wengi unakuta hawana lakini wanaweza katoa kwa watu ambao wana uhitaji, na wengine wanavyo lakini bado wanaona ugumu wa kutoa katika uhitaji.
Ya, kwa kweli nilikuwa nasema kwanza, mimi mara ya kwanza kabisa kukutana na Bwana Hamisi kwa kama miaka miwili ya nyuma hivi. Tulikutana naye Kwenye ufunguzi wa benki ya TBP hapa Nzega, aliniinspire sana kwa kweli Bwana Hamisi. Nikaona ni mtu ambaye ni mwanaharakati mzuri sana, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanakuwa na yote ni majaliwa ya Mungu, watu wengine wanapata ulemavu lakini wanajudumua, lakini ni mtu ambaye anapenda kufanya activities na anaonekana kabisa ni mtu ambaye ni mtu ni harakati anazo za kutafuta kweli maisha. Kwa hiyo walimuita pale kama vile kufanya ufunguzi pale, kutoa show, akafanya vitu vingi ambavyo viliniinspire sana kiukweli, nimevutiwa sana naye. Nikasema, nikaweka nia, tukasema tumsaidie. Kwa hiyo toka kipindi hicho nikaanza kuwa naye karibu, tukawa namsaidia hela kidogo hivi na hivi, basi tunakwenda maisha hivyo. Lakini alhamdulillah sasa hivi naona kuna watu wamejitokea wadau, kuna ndugu zangu wametoka kutoka Oman kule, na baada ya kuona video zake wakavutiwa sana, wakasema wana haki ya kumsaidia, na kweli alhamdulillah tumeshaanza kumsaidia, pamoja sio kikubwa sana, lakini kile kile kidogo tumeweza kumsaidia mpaka sasa hivi kidogo alhamdulillah anaendelea vizuri sana ya. Na tunatoa tu wito kwa mtu yote ambaye anataka kumsaidia anione mimi ambaye ananifahamu, inshallah tutaendelea kumsaidia. Ni mtu ambaye anahitajika asaidiwe, na mpaka sasa hivi nafikiri maisha yake yanaenda vizuri, na ameweza kufungua duka, yuko na mke wake. Kwa ile duka tunalisapoti aweze kuwa na mtaji mzuri, hata at least wa milioni 5, 6 mpaka milioni 10, aendelee kufanya biashara yeah.
Mimi naomba nikushukuru sana Rashid kwa sababu kwa moyo wako umeonyesha kitu kikubwa sana, lakini pia umeonyesha kwamba ni muhimu sana kusaidia watu ambao wenye uhitaji.
Kwa kweli sisi katika hii dunia tunapita, dada yangu. Kwa hiyo kama Mungu atujalia tuko katika level fulani na tuna uwezo wa kuwasaidia watu wa chini, ni wajibu wetu kusaidia kwa kweli watu. Ni kitu muhimu sana katika hii maisha kusaidiana. Maanake hapa sisi ni wapita njia tu. Ndio dada yangu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia kwamba nilitoa shukrani sana kwa kaka Rashid, lakini nilitoa shukrani pia kwa kaka Muhammad and Brothers ambao wameweza kwa kweli kwa kiwango kikubwa kupitia Global TV Online kumsaidia kaka Hamisi ambaye mpaka sasa hivi maisha yake naye ameenda kubadilika kabisa. Mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Imelda Mtema, endelea kutizama Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.